Sasa unasikia baby? Nimepata deal, naenda kumfungia fungia mtu vitu pale hivi. Kwa hiyo naenda kumfungia chapu na geuka tu hivi.
Chapu saa ngapi unarudi?
Jamani, wewe kikubwa ni mtu uombee arudi. Nikisharudi tu wewe shukuru Mungu. Sasa hadi ujue narudi saa ngapi ndugu yangu? Unaanza kuna nini? Wewe nakuja sasa hivi.
Hapa kuna TV, kuna AC, kuna sound bar. Sijajua unaanzia wapi.
Ah, kikubwa vyote si nivifunge pale.
Ndio, vyote vifungwe. Ndio.
Ukuta si ndio? Blaza.
Ndio.
Huyu mwanamke unamjua?
Wife.
Nimepata deal, naenda kumfungia fungia mtu vitu pale hivi.
Majuto ni mjukuu, leo najuta mie, yashanikuta makuu, nimeumbuka. Dhambi kwa aliye juu nimeipata.
Fundi, mbona umekaa nje?
Eh?
Uko sawa?
Nipo sawa mbona? Nipo sawa. Kwa tupige chap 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 chap. Hii TV umenunua wapi blaza?
Fundi, sio TV tu. Ni vifaa vyote kama vile nilivyokuonyesha pale. Kuna AC, kuna sound bar. Vyote vinapatikana katika kampuni ya Skywest.
Skyway.
Yes.
Ndio anauza electronics zote hizi.
Ndio tena kwa bei nafuu.
Kweli? Okay, ziko vizuri TV zao eh?
Imara sana. Fundi, mbona umefungua TV zote?
Ah, mimi si umeniambia vyote vifungwe.
Hebu iweka pembeni bwana, nampelekea mwanamke wangu hiyo.
Ipi?
Hiyo shika.
Unampekea mwanamke wako yupi? Huyu.
Huyo huyo na mwanamke gani mwingine zaidi ya huyo?
Sasa si bora ungempa hiyo kubwa, wewe baki na kadogo. Wanawake wanapenda vitu vikubwa.
Hata hiyo inamtosha. Nitamnunulia kubwa.
Ngoja nikuashie AC kwanza. He? Mbona ngoja nizime. Sasa TV itawasha nini? Ah. Tutakuwa kwa tunaigeuza tu hapo. Ngoja tutumie hii tu. Tutumie hii ya AC kutafuta muziki kwenye TV.
Usioe mwanamke mwenye sura
Hii ya kuoa mwanamke mwenye sura nzuri uitaki?
Weka zingine bwana.
Hii hapa.
Sasa remote ya AC iwashe TV kweli? Uko serious na kazi yako wewe?
Sasa nyumbani.
Wewe nenda wapi? Na hiyo TV?
Si mbona mpo yule mwanamke au?
Wewe mwanamke unamjua?
Eh?
Hiyo TV rudisha pale.
Eh?
Hiyo TV rudisha pale ulipotoa.
Wewe si msanii yule mwanamke lakini.
Bwana nitakuwasha makofi. Hebu rudisha TV pale.
Kuanzia kwenye wema kunitafuta tufungiane ma TV hadi kuanza kunitishia makofi tena. Kama tulianza vizuri tu, sasa kwanza kunitishia na makofi. Hela.
Umemaliza kazi?
Kwa hiyo unaona kazi haijafanyika, hamna kazi iliyofanyika, si ndio?
Hivi kwa akili yako kweli remote ya AC washe TV? Na TV washe AC kweli?
Kikubwa vifaa ni bora, wewe unaangalia mambo ya kumix, kuchanganya, si toka hapo natembea na mke wangu. E bana, Arusha kuna baridi hata nataka nipite kwenye rooms za TX Dula na Obama.
Mimi sijionyeshi nilivyo, mtaniona mwisho. Nione momenti zao, maana leo waniambie tutoke tutoke tutoke. Ngoja nipite moja, nianze na kwa Obama hapa.
Wendao vipi mzee? Hebu acha ujinga.
Hey, oa vipi?
Kaka.
Eh?
Hii si baridi ndugu yangu.
Hii ni nini?
Ndugu yangu ukiwa fanya mchezo unaweza ukaganda hadi figo.
Unaambiwa huu ndo msimu wa joto Arusha sasa.
Baba, kama vile ndio iko hivi. Ah, kumbe ndo maana kunywaga sana pombe kali.
Unaambiwa huu ndo msimu wa joto, yani hapa.
Kaka.
Serious, afu sio masiara.
Kaka, hapa bila kujiongeza unaweza ukaganda ndugu yangu.
Dula yuko wapi? Hivi yuko floor ngapi?
Sisi niko namba ngapi huko? Nafunga tu.
Ah, 200 200. Ah, ngoja nikamcheki pale. Nakuja sasa.
Ndugu yangu.
Unatoka leo? Unatoka?
Nenda wapi kama tu ndani ndo hivi. Sasa na baridi.
Poa, nakuja sasa. Dula yuko hapa. Room service. Room service. Room service. Room service.
Unajua room service kumbe wewe.
Sasa mbona umejifunika madude?
Ah, si Arusha hii ndugu yangu.
Arusha ifanya nini?
Arusha hadi baridi linaona baridi.
Hebu hata usikie baridi vipi, usiache kula. Kuhusu kukonda wewe Dula sahau. Hata usikie baridi vipi usiache kula. Jamani, ndugu yenu huyo. Sasa sikia, nikwambie namna kutoa baridi.
Mm.
Kesho.
Eh,
Kesho. Kesho tukutane page Mkanas.
Jimkana.
Kwa jina lingine ule uwanja wanauita uwanja wa Mgambo sijui.
Ah, wanagawa masweta.
Utajua wanagawa nini. Wewe tukutane kesho pale hivi.
Ah, okay.
Asubuhi sana.
Ah, sawa.
Ushanipata? Ndio tupate. Sasa ndo mpaka wanalia sasa.
Eh, baridi.
Kwamba baridi ndo naogopa kukunja sura.
Ah, yaani nasema baridi tu. Yaani baridi ya salamu.
Poa si.
Ah, baridi.
Sio baridi kwamba inamtesa kila mtu. Sasa ngoja niwaambie. Tumekuja Arusha kwa lengo moja. Siku ya Jumapili mafundi wote tunakutana hapa Arusha kwa ajili ya semina mafundi kutoka Magic Builders International. Lakini kabla ya Jumapili, kesho Jumamosi, mafundi wote nawaalika kwenye uwanja wa Mgambo, si Migambo, si Mgambo, kwa jina maarufu wanaita Gymkhana. Tunakutana pale kwa ajili ya jogging. Kuanzia saa 12 mimi nitakuwepo, Tex Dula atakuwepo, pia mtumishi Obama atakuwepo, Azaboy atakuwepo. Tunakutana pale kwa ajili ya kupunguza kidogo baridi la Arusha. Gymkhana saa 12, mafundi wote tukutane pale, mjeshi kikofia nitakuwepo pale. Mimi naenda kwa ajili ya kuongeza joto, maana mimi baridi hainitesagi.